Manyatta Gitonga Mukunji ameiomba serikali kuinua malipo ya walimu shuleni na kuhakikisha kwamba walimu hao wanaajiriwa kwa kandarasi za kudumu na kupewa haki ya malipo ya uzeeni hata baada ya kupunguzwa kwa mgao wa bajeti mwaka 2024 kufuatia kura ya hapana katika mswada wa fedha.
Mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji amepanga kutafuta mgao wa bajeti baada ya kura ya hapana katika mswada wa fedha kuwatia wasiwasi serikali ya kaunti ya Embu kwamba walimu wa sekondari msingi JSS na wakufunzi wanatishia kujiondoa kazini. Licha ya hayo, pia kumeibuliwa masuala kama mazingira duni ya kazi. Akizungumza katika shule ya Kamiu katika kaunti ya Embu, Gitonga Mukunji alitoa ahadi kwamba atashirikiana na serikali kuu kuleta maendeleo na kuimarisha miundo msingi ya shule hiyo ili kuweka mazingira salama kwa wanafunzi na walimu.
Kuna walimu wale wa JSS ambao ni among the teachers ambao wamekuwa katika ile inaitwa internship. Na one of the things ile tumekubaliana na rais ni hata liwe liwalo, afadhali maneno yote isifanyike, lakini hao walimu wapewe permanent and pensionable.
Mukunji aliwahimiza walimu wakuu kuandaa mikutano ya mara kwa mara ya kushirikiana na walimu na wazazi. Kuhusu mipango ya kitaifa, Mukunji aliwaonya viongozi wa kaunti hiyo kusitisha kukubali kutekeleza miradi iliyotekelezwa na serikali kuu.
Niko na maneno ya kuimprove the infrastructure ama environment ya watoto wetu. Hii darasa mimi nikiona hivi, hii mabati, huyu mwalimu amesema shule ilianza mwaka wa 1985. Mimi naona hii mabati ni ile ile ya 1985.
Suala la kuboreshwa kwa miundo msingi limeendelea kusisitizwa huku mwalimu mkuu wa shule hiyo akisema mazingira bora itachangia kuongezeka kwa wanafunzi na pia matokeo bora.
1985 is when Kamiu was born. Currently, we have a population of 739 pupils from grade 1. We are such a big number, 739. And we find that controlling such a crowd is not easy. We need a lot of infrastructure to keep the pupils comfortable in school.
Miongoni mwa nguzo nyingine katika mpango huo ni kuhakikisha kuwa wadau wote wanashirikiana kufanya kazi pamoja na manufaa ya wanafunzi. Becky Masi, Runinga ya KU.
Fanya kazi.